Ukiutazama kwa mbali unaweza kuufananisha mti huu na mti mwingine au usiuelewe kabisa hadi usogelee karibu. Hata hivyo, unaweza usifahamu hadi hapo utakapoelezwa kuwa huu ni mti gani. Huu ni Shelisheli. Ni mti ambao una matunda ya aina yake, tofauti kabisa na matunda mengine.
Matunda ambayo kwa yanaitwa mashelisheli. Na mashelisheli huchumwa yanapokuwa yamepea kama hivi unavyoona hivi, kwa kisu na menya, baadaye unaenda kuchemsha. Unapochemsha tayari, inapofikia wakati maji yamekauka, unayatoa, unatafuta kitoweo chako kizuri, unakiweka vizuri freshi na kila kitu, unaanza kukata msosi.
Matunda haya yanapatikana kwa wingi visiwani Zanzibar. Kasim Hatib Ibrahim ni mzee mwenye umri wa miaka 75, mwenye wake watatu na watoto 17. Anasema biashara ya mashelisheli inamsaidia kupata kipato kwa ajili ya familia yake.
Kupata kula tu ndugu yangu, na matumizi madogo madogo. Mtoto anaumwa kwenda hospitali, nguo si haba, alhamdulillah.
Licha ya matunda haya kupatikana kwa wingi, yamekuwa yakiuzwa kwa bei ghali tofauti na vyakula vingine, kiasi cha kukosekana katika vibanda vya chakula mjini Unguja.
Kwa siku unaweza mtu akakwambia Shelisheli moja shilingi 1000, siku nyingine akakwambia Shelisheli moja shilingi 1500, 2000. So mimi unakuwa unajishauri ulikate vipi lile ili uligawe na wewe upate chochote.
Wengine wanasema kuwa matunda haya ni chakula cha heshima na hupendeza zaidi yakipikwa na kuliwa nyumbani.
Mimi mwenyewe Shelisheli nakula sasa la kuchemsha, lakini sipendi kula sana kwa kutoelea labda chai au vipi. Napendelea zaidi kula na dagaa kavu.
Suala la kuvutia ni kuwa mapishi ya matunda haya ni kivutio kikubwa cha watalii.
Hili Shelisheli lina mapishi ya aina tatu. Pishi la kwanza linatumiwa nyumbani. Nyumbani linapikwa kwa kuchanganywa na nazi. Na kuna aina ya pili ya Shelisheli ambalo watu wanafanyia keki. Na aina ya tatu ya Shelisheli ambalo tunalitangaza duniani. Tunalipika hili Shelisheli kwa kulikaanga.
Upo usemi usemao penye miti hapana wajenzi. Wapo baadhi ya watu wanaamini kuwa wakila Shelisheli lina wadhuru, tofauti na anavyoeleza daktari wa masuala ya lishe.
Kazi yake kubwa moja ni kuongeza nguvu mwilini na kufanya mwili ukue vizuri na kufanya pia akili ikue vizuri. Lakini pia kwenye Shelisheli kuna kitu kinaitwa fat acid, 6 fat acid, na kuna omega 3 ambazo ni fat. Hizi zinasaidia kwenye mwili kutengeneza ngozi na kufanya ngozi iwe nzuri.
Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa kazi kwetu kutafuta Shelisheli kwa faida ya miili yetu. Somo Mavura, TBC, Zanzibar.